Leo tarehe 29 Mei mwaka 2019 ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa aliyekuwa mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi. Sasa kama angalikuwa hai, basi siku ya leo angalikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Na unafahamu pengine umuhimu wa siku za kuzaliwa. Kama yeye mwenyewe angekuwa hai, basi leo ingekuwa ni siku kubwa na muhimu zaidi kwake. Sasa katika siku hii muhimu, mke wake Jacqueline Mengi ameweza kutumia akaunti yake ya Twitter kuweza kumwandikia ujumbe aliyekuwa mume wake ama marehemu mume wake, ujumbe ambao ameuandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini nitautafsiri kwa Kiswahili, lakini wewe utaweza kuiona hii tweet hapo kwa ikiwa imeandikwa kwa lugha hiyo ya Kiingereza. Sasa amesema, leo tungekuwa tunasherehekea siku yako ya kuzaliwa. Nikifumba macho yangu naona vile tungekuwa tukitabasamu wakati tukikuimbia wimbo wa happy birthday. Hakuna maneno ya kuweza kuelezea kiasi gani tunakukumbuka mimi na watoto. Kuamka kila siku bila wewe. Happy birthday my true love. Daima utabaki kwenye mioyo yetu. Sasa unaweza ukaelewa Jacqueline baada ya kuandika ujumbe huu kwenye ama kuweka tweet hii, watu wengi wameweza kwenda kumpa moyo, kumfariji. Unafahamu tangia mumewe afariki hata siku 40 bado hazijapita, au sio? So pengine unaweza kaona kidonda bado hakijapona cha maumivu ya kumkumbuka mumewe kipenzi. Na watu wengi wamejaribu kupita kwenye hii posti wakiandika jumbe mbalimbali za kumpa moyo ama kumpa faraja Jacqueline katika kipindi hiki kigumu. By the way, tunaamini kama Mengi angelikuwa hai, nadhani siku ya leo ingekuwa ni siku muhimu zaidi kwake, na pengine leo watu wengi sana wangekuwa wameandika jumbe mbalimbali za kumwish happy birthday, happy birthday. Lakini kwa kuwa hayupo leo, ni vizuri tukasema tu aendelee kupumzika kwa amani kwa kuandika tu RIP ama rest in peace Dr. Reginald Mengi. Tunaamini familia yake inapitia kipindi kigumu, lakini tunasema tutaendelea kuwaombea heri kwa Mwenyezi Mungu wote, Jacqueline pamoja na watoto pamoja na familia ya Mengi waendelee kuwa na moyo mgumu, moyo thabiti katika kipindi hiki ambacho wanakipitia, au sio? So RIP Dr. Mengi, lakini vile vile Jacqueline tunamtakia kila la heri katika maisha yake, kwa sababu tunaamini wakati huu ni mgumu, lakini nasema hata hili nalo litapita, au sio? Subscribe kwenye channel yetu ya SNS kwa taarifa nyingi zaidi.